Shule ya msingi Nyasubi iliyopo kata ya Mkolani jijini Mwanza.
Unakuta mda mwingine hatuna hata nafasi za kuandikia, tunabanana. Ila kwa sasa hivi madarasa yameongezwa, hatuna madawati tu.
Tunamwomba Mama Samia au serikali iweze kutuletea madawati ili tujifunze vizuri.
Shule hii ni miongoni mwa shule zenye idadi kubwa ya wanafunzi, hatua ambayo inasababisha kukabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uhaba wa madawati.
Hawawezi kuandika mwandiko mzuri, lakini pia unadhifu wa kazi, kazi zao zinakuwa sio nadhifu kwa sababu jinsi ya wanapokuwa wamekaa kwa kubanana, hata jinsi ambavyo mtoto anaweza akapiga mstari au jinsi ambavyo anaandika, mwenzake anaweza akajikuta anamsukuma, kwa hiyo anajikuta anaandika kitu ambacho hakuwa ametarajia kukiandika.
Ni kwamba wanafunzi wanapokuwa chini, ule mrundikano, ufuatiliaji unakuwa mgumu, kwa sababu mwalimu analazimika kutembea kwenda angalau nyuma kuona wanafanya nini, lakini inakuwa haiwezekani.
Hatimaye halmashauri ya jiji la Mwanza imesikia kilio hiki na kuja na mkakati wa kutatua uhaba wa madawati katika shule za msingi, ambapo kwa kuanza imekabidhi madawati 2939 yenye thamani ya shilingi milioni 440.8. Madawati haya yatazinufaisha shule 13 za awali na msingi jijini Mwanza, ikiwemo shule ya msingi Nyasubi ambayo imepokea mgao wa madawati 238.
Tangu naingia mwaka jana mwezi wa kwanza nakabidhiwa na mkurugenzi wa jiji la Mwanza. Nimeikuta ina madawati 126 tu ndio yanayotumika na wanafunzi, na katika madawati hayo mengi yao yalikuwa yakitumika kipaumbele kwa watoto wanaofanya mtihani wa elimu ya PSL, huu mtihani wa kumaliza elimu ya msingi, na watoto wa darasa la 4. Tulikuwa tunatoa kipaumbele ili mtoto aweze kujipanga vizuri katika kutuni mwandiko wake na concentration hiyo imetulia. Lakini watoto wengine wote kuanzia darasa la kwanza, haya madarasa ambayo sijayataja, walikuwa wanakaa chini. Lakini leo hii naishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais. Naona madawati haya shule ya msingi Nyasubi nimepata madawati 238. Ni jambo la kumshukuru sana Rais kwa kile anachokipigania, swala zima la wakurugenzi kusimamia mapato ya ndani, ndio matokeo yake haya. Mkurugenzi pamoja na timu yake wamefanya kazi nzuri, naona tumepata na madawati. At least niseme at least kwa idadi yangu ninatakiwa niwe na madawati 460. Watoto wote wakae kwenye madawati, lakini hii 238 nasema ninashukuru kwa sababu kwa sehemu kubwa imepunguza kiwango cha wanafunzi waliokuwa wakikaa chini. Ingawa haijaisha bado, ambao watakuwa bado wanakaa chini, lakini ninaamini kwa mwendelezo unaoendelea huu wa kuyajenga madawati awamu ya pili, mkurugenzi atakamilisha hili zoezi la kufanya nini, la ujenzi wa haya madawati, na watoto wangu nikiyapata tena 200, changamoto ya madawati inakuwa imekwisha shule ya msingi Nyasubi.
Akikabidhi madawati haya, mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda ametoa pongezi kwa uongozi wa halmashauri ya jiji la Mwanza ukiongozwa na mkurugenzi mtendaji Kiomoni Kibamba kwa hatua ya kutatua changamoto mbalimbali ikiwemo za kielimu.
Lakini nimefurahi Kibamba ameahidi kwamba anakwenda kumaliza kabisa upungufu wa madawati 12,000 katika jiji la Mwanza. Mkurugenzi na timu yako na wapongezeni. Kwa hiyo mnachokifanya jiji la Mwanza ni kukomplimenti ama kusupplement jitihada za Rais baada ya kuwa amewajengea miundombinu, nyinyi mnao wajibu wa kuweka madawati. Lakini pia kwa hapa jiji la Mwanza, Rais Samia katika kipindi cha siku 100 ameshaleta walimu 71, 50 kwa ajili ya shule za msingi na 20 kwa ajili ya sekondari.
Mwandaji ni Martin Keke, mimi ni GB Pazo na hii ni BMG Online TV.